rais aliyenipa dhamana. Na kwa sababu mazingira ya kuandika barua ilikuwa sio mimi mkosaji, ilikuwa to protest kwa kinachoendelea, na mimi jumla tunawajibika kwa Watanzania. Nikasema no, kwa sababu ya kinachoendelea sikubaliani na wewe. Tofautisha kujiuzuru kwa Mwinyi na mimi. Mwinyi kajiuzuru mambo mengine, mimi nimejiuzuru kupinga kutokubaliana na namna serikali inaendeshwa. Ndio nimepinga mimi, na nimepinga hadharani kwa sababu ni kitu it is a sign of protest. Haikuwa eti oh, samani nawajibika. Mimi sijajiuzuru kuwajibika, no, nimejiuzuru kusema guys, tuna matatizo makubwa, turekebishe. Ni tofauti kabisa. Inawezekana ni jambo jipya kwenye nchi yetu, lakini ndicho ambacho mimi nimekifanya.
Na kwenye barua yako kuna sehemu kwenye paragraph unazungumzia kwamba moja kati ya sababu zilizofanya ukajiuzulu ni masuala ya haki na uwajibikaji. Nakumbuka wakati ukiwa mwenezi, Rais Magufuli alifanya ziara mikoa ya kusini, akapita kwenye jimbo la mbunge aliyekuwa mbunge wa pale Bwege, mheshimiwa, na akasema hawezi kujenga stendi kwa sababu watu wa pale wamechagua mpinzani. Hiyo ilikuwa ni haki?
Sasa unajua tunasema hivi kitu kimoja mimi sijakielewa kuhusu baadhi ya watu siku hizi. Unajua ni kama vile wananishushia serikali yote ya awamu ya tano ni mimi ndo nilikuwa nahusika. Unajua waziri mkuu wa awamu ya tano ni huyu Majaliwa. Unajua waziri wa fedha wa awamu ya tano ni huyu Mpango. Unajua makamu wa rais wa awamu ya tano ni huyu Mama Samia. Mumewahi kuwauliza hayo maswali? Waliwajibu nini? Angalau mimi napambana kuendelea kufafanua na kusema kwa yale ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wangu kuyafanyia kazi, nilisimamia kidete kwa maana hiyo na siyakani hata kesho asubuhi. Lakini mnafanya kama vile Mama Samia alikuja, alitokea sehemu fulani kwenye mawingu akawa rais wa nchi yetu. Kwa nini mnamtenganisha na awamu ya tano?
Sasa wewe ulifanyaje hapo? Ilikuwa ni haki kile ambacho kilifanyika? Maana wewe ni mtetezi wa haki kama ambavyo unasema unapenda haki, kwamba amiri jeshi mkuu anasema sipeleki maendeleo hapa kwa sababu mlichagua mpinzani. Sasa ilikuwa ni haki kama ambavyo wewe unapenda haki?
Nataka nikujibu swali hili kwa mtindo huu. Swali hilo mimi nadhani liko misplaced na nadhani lina watu wengi zaidi wanaweza kulijibu. Hoja yangu mimi ningesema Magufuli hakuwa malaika, yako mambo alikosea, ndiyo. Hata kusema huwezi kupeleka maendeleo kwenye mahali ambako kuna wapinzani, alipeleka maendeleo mengi sehemu kuna wapinzani. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Huo mradi wa kuanzia interchange ya Ubungo mpaka tunafika Gogoni Kiluvya, mimi ndio nilikuwa msimamizi mradi ule unaanza nikiwa mkuu wa wilaya, na ya majimbo yote mawili yalikuwa upinzani. Kule tulikuwa tuna mbunge John Mnyika nafikiri Mnyika, alafu hapo kulikuwa kuna Kubenea, kule kulikuwa kuna Meya Boniface Jacob, nimefanya naye kazi akiwa mpinzani. Kwa hiyo kaneno kamoja akawezi kumuondolea mtu uhalali wa kazi nzuri aliyoifanya wakati wa utawala wake.
Sawa, mimi na tunaendelea, yako maoni mengi sana ambayo najaribu kuyasoma leo. Na Binzari anasema anafuatilia kutokea Marekani. Haya, shukrani sana. Na Dawson Kumbusho anasema tunasikia vyema, sauti haina tatizo. Okay, fine. Huyu anasema muulize Humphrey Polepole, mbona anayo chuki ya wazi dhidi ya Rais Samia? Amemkosea nini yule mama?
Hilo nimewapeni hata mifano live. Kumpenda Mama Samia ni kumchapia kazi yake. Ndipo watu wanaposhinda, labda tofauti yangu mimi na watu wengine, kumpenda Mama Samia ni kumchapia kazi yake. Nimeichapa kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote, mpaka nilipoona ya kwamba natwanga maji kwenye kinu, nikasema najiuzuru. Na kote nilikopita rekodi yangu imesimama na historia.
Ulianza kugundua lini kwamba Rais Samia hafai?
Naomba urudie swali.
Ulianza kugundua lini kwamba sasa Rais Samia hafai?
No, tusiseme hafai. Sema hivi, nilianza kuona ishara za Kuwajibika ipasavyo kwa serikali lini, ambapo collectively yeye ndio kiongozi wetu.
Ninakumbuka mimi nimekufanyia interview na nilikuuliza kwamba hata mchakato ungefuatwa ulikuwa unakubaliana na Rais Samia, ulisema hapana.
Hapana, kwa sababu msingi wa chama unataka tupate watu wapya.
Ulisema hapana. Sasa nauliza, ni lini ulianza kudhani kwamba mnatakiwa kuwa na mtu mwingine? Kwa sababu hakuna mashaka ndugu Polepole kwamba huyu Rais Samia ndiye ulihudumu kama mwenezi wake wakati huu fulani ukaondoka. Huyu Rais